Na sasa tuelekee katika ripoti yetu ya pili ya Hadubini. Mtazamaji, ni miezi 11 sasa tangu itokee ajali ya kutamausha pale Msamvu, Morogoro, baada ya lori la mafuta kupata ajali na hatimaye kutokea moto mkubwa uliobadili kabisa maisha ya baadhi ya wananchi wa eneo hilo. Zaituni Mkwama amerudi tena Morogoro kuangalia namna ambavyo maisha ya manusura yako kwa namna gani, lakini pia kwa namna gani wamejitahidi kurudi katika shughuli za kiuchumi. Fuatana na Zaituni Mkwama.
Ni takribani kilomita 190 kutoka jijini Dar es Salaam, na hapa ni mji kasoro bahari. Ni takribani miezi 10 sasa tangu kutokea kwa ajali mwezi wa 8 tarehe 10 hapa Msamvu. Aina ya lori kama hili la mafuta lilianguka hapa na kusababisha watu wasiopungua 100 kupata madhara. Leo Hadubini inafika hapa. Kubwa hasa ni kutaka kuangalia hali ya maisha sasa ikoje baada ya miezi hiyo 10. Fuatana nasi uendelee kutazama nini kinaendelea kwa waathirika hao ambao walipata ajali katika eneo hili hapa maarufu Maraha. Kwanza ni mashuhuda.
Anashuhudia tukio hili, wakaja watu mbalimbali na nini, wengine wakabeba mafuta wakaondoka, wakabeba mafuta wakaondoka. Bahati mbaya kuathirika zaidi ni watu ambao walichelewa kufika kwenye tukio. Walibeba aina tatu ya mafuta: diesel, petroli na mafuta taa. Kwa hiyo diesel ilikuwa imeisomba yote, ikawa kabisa imeisha. Wakaja watu ambao walichelewa, wengine wakaja kama na jamii ya shoka, kapiga ile tengi la petroli. Baada ya kumwagika ndio watu wakawa wanasomba. Kwa chini kidogo palikuwa na banda la mmantilia ambaye alishawasha moto wake.